Mkutano mkuu wa BRICS wa 16 umemalizika katika jiji la Kazan nchini URUSI. Tukio hili kubwa la umoja huo lilijumuisha zaidi ya matukio 200 mbalimbali, ukiwa ni mkutano wa kwanza kuhudhuriwa na wanachama wapya wa chama hicho. Nimekuandalia dondoo chache uweze kuielewa BRICS, muungano huu wa mataifa ambao tangu kuanzishwa kwake umekuwa ukikua kwa kasi. BRICS ilianzishwa mwaka 2006 na Brazil, URUSI, India pamoja na China, huku Afrika Kusini ikijiunga baadaye mwaka 2011. Mnamo tarehe 1 Januari 2024, Misri, Iran, UAE, Saudi Arabia na Ethiopia zilikuwa wanachama kamili, huku URUSI ikichukua urais wa BRICS. BRICS ilianza kuhusika na kushirikiana na nchi za nje ya umoja huo katika mwanzoni mwa miaka ya 2010 kupitia muundo wa BRICS Plus Outreach, na hapo nchi karibu 40 zikavutiwa kushirikiana na kundi hilo kwa njia mbalimbali. BRICS ni klabu ya wanachama wenye mtazamo sawa na si block kama ilivyokuwa NATO ama EU, yani Umoja wa Ulaya, na haina katiba, bajeti, ofisi ya katibu au miundo ya juu ya kitaifa. BRICS inawakilisha karibu ya asilimia 45 ya idadi ya watu wote duniani, ikitajwa kuwa zaidi ya watu bilioni 3.6 wapo katika nchi wanachama wa BRICS. BRICS inasema kuwa na pato la pamoja la nomino la trilioni 28.5, yani GDP ya trilioni 28.5, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya IMF ya mwaka 2023. Kwa sasa BRICS inasemwa inachangia asilimia 36 ya pato la taifa la dunia kwa kuangalia PPP, yani Purchasing Power Parity, ikipita G7 ambayo inasemwa ina asilimia 29.3 pamoja na EU ambayo inasemwa ina asilimia 14.5. Ukuaji wa BRICS kwa mwaka 2024 unatarajiwa kuwa asilimia 4 ikilinganishwa na asilimia 1.7 kwa G7 na asilimia 3.2 kwa kiwango cha dunia, na hiyo ni kwa mujibu wa Rais Putin katika mkutano wa biashara wa BRICS. Block ya BRICS ina utajiri wa dola trilioni 45 ambao unaweza kuwekezwa kwa mujibu wa ripoti ya utajiri ya BRICS ya Januari 2024. Nchi za BRICS kwa pamoja zinachangia asilimia 45 ya uzalishaji wa mafuta ghafi duniani, yani petroleum. Nchi za BRICS zina akiba ya dhahabu ya zaidi ya asilimia 20 ya akiba ya dhahabu yote duniani, ikiongozwa na URUSI ambayo inasema kuwa na tani 2340 za dhahabu, ikifuatiwa na China inayosema kuwa na tani 2260 za dhahabu, na hiyo ni kulingana na data za Baraza la Dhahabu Duniani. BRICS ilichangia asilimia 25 ya usafirishaji wa bidhaa duniani katika mwaka 2023, huku biashara ya URUSI ikifikia dola bilioni 228 na China, huku dola bilioni 57 na India na dola bilioni 13 na Brazil pamoja na Afrika Kusini. BRICS ilianzisha benki ya maendeleo mpya inayojulikana kama NDB mwaka 2014. Hii ilikuwa ili iweze kufadhili miradi ya miundombinu na maendeleo endelevu katika nchi wanachama pamoja na masoko yanayoibukia. Inasemwa msingi wa mtaji wa NDB ni dola za Kimarekani bilioni 100. Tangu mwaka 2016, NDB imewekeza katika miradi 138 katika China, India, Brazil, URUSI, Afrika Kusini, Bangladeshi na Misri. Na hii ni kulingana na tovuti ya NDB. BRICS inatengeneza zana za mfumo wa fedha unaojumuisha ikijumuisha kitengo cha kawaida cha akaunti kinachojulikana kama unit, mfumo wa malipo wa pamoja yani blockchain unaojulikana kama BRICS Pay, mfumo wa malipo ya depository unaojulikana kama BRICS Clear, pamoja na mfumo wa bima wa pamoja. BRICS imezidi kuvutia nchi mbalimbali kujiunga nayo na wengi wanaiona kuwa itazidi kuendelea kukua zaidi. Swali la msingi ni kama itaweza kufikia malengo iliyojiwekea ambayo ndiyo yamekuwa na mvuto mkubwa katika ukuaji wake. Je, unahisi baada ya nchi za Ethiopia, Egypt na South Africa za barani Afrika kujiunga na BRICS, ni muda sasa wa Tanzania na yenyewe kujiunga pia na BRICS ama kufikiria mpango na mkakati wa kujiunga na umoja huu ambao unakuwa kwa kasi duniani? Bila shaka utakuwa umeelimika na kufaidika na taarifa hii.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.